Bwana, niko na magazeti leo.
Yes. Uh-huh.
Ehe, na magazeti mengi tu hapa, Mwangaza, Tanzanite, sijui Habari Leo, Mwananchi, Uhuru, ya kama hivyo.
Una magazeti gani leo? Mhm. Mm. Habari Leo, Uhuru, sawa sawa. Tuanze na Mwangaza.
Mwangaza wao bwana wanasema daa yaendelea kubeba uchumi, ndiyo inayotoa asilimia 90 ya kodi zote, yachangia asilimia 50 ya bidhaa za viwandani, yafuatiwa na Iringa auheni ya wananchi.
Mm. Chumi, yeah. Sawa sawa. Mhm. Sawa sawa. Na hii habari naona kuna mwendokasi hapa.
Eh bwana, unaambia mwendokasi mbioni kuzunguka daa nzima.
Mm. Mbioni zunguka da. Oh, kwa hiyo daa nzima inamaanisha tutakuwa tunaenda mwendokasi, yani sehemu zote, si ndio hivyo?
Ukurasa wa pili inapatikana. Kama unavyoona.
Lakini tutajua zaidi maana tukisoma habari, si ndio?
Ehe.
Ukurasa ngapi huo?
Hii inapatikana ukurasa wa pili.
Oho. Na hii naona pia chama cha wazee wanaume chaanzishwa, ukurasa wa pili.
Eh, naona ni habari njema hiyo.
Vizuri sana.
Tanzanite wao wanasema Rais Samia azidi kuunganisha taifa, ni kwa kuinua mila tamaduni za Watanzania zilizosahaulika, na wanasema ni apania kuipaisha Tanzania kimataifa kwa kutumia tamasha la utamaduni.
Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Tanzania. Sawa. Naona rais yuko katika vazi la kiutamaduni hapa, amependeza, vazi la safi sana.
Eh.
Unaona? Mm?
Safi kabisa. Lakini kuna habari hapa nasema mambo matano yanayombeba Tulia uspika, ukurasa wa 3.
Sawa sawa. Tulia uspika. Mhm, tutajua.
Tajua. Habari Leo sasa.
Habari Leo ina nini?
Habari Leo wao wanasema Majaliwa aibana MSD vifaa tiba.
Sawa sawa. Nasikia ameambia kwamba vifaa vyote viweze kufika kwenye mahospitali eh?
Yeah, ndio.
Kwa sababu rais pia alishawahi kutoa hilo tamko. Mm.
Lakini hapa kuna picha hapa inamwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akizindua nembo ya Mahakama Kuu ya Tanzania kwenye sherehe ya uzinduzi wa wiki ya sheria.
Mm. Sawa sawa. Mhm.
Ukurasa wa 3 hiyo inapatikana.
Ukurasa wa tatu na hiyo ni Mwananchi, si ndio?
Mwananchi wao bwana wao wanasema spika wa bunge tunayemhitaji.
Tunamhitaji.
Ehe, wanasiasa wasomi wataja sifa, majukumu yake na matarajio yao.
Mm. Mhm.
Wasisitiza wajibu wa wabunge katika kusimamia serikali na matumizi ya fedha.
Sawa.
Na huku pembeni kuna habari inasema makada CUF kupelekana mahakamani.
Mm. Oh, ukurasa ngapi hiyo?
Hii inapatikana ukurasa wa 3.
Ukurasa wa tatu. Sawa.
Yo, habari.
Mhm. Twende Uhuru.
Uhuru wao wanasema Mwinyi aeleza nafasi ya sheria uchumi wa buluu, asema ndiyo njia sahihi ya kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi Zanzibar.
Mm. Mm.
Ukurasa wa pili hii inapatikana. Lakini pia vivyo hivyo tuna habari hapa, kuna picha ya rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Sawa sawa. Mm. Mm. Wiki ya sheria.
Hussein Ali Mwinyi ambaye alikuwa ndiye anazindua ile.
Okay. Na ndio hii hapa, si ndio? Ya, ndio hii habari.
Na hii pia.
Ndio hii.
Na hapa pia kwenye Nipashe ipo pia hii.
Naona imechukua kila kurasa.
Nipashe wao wanasema mauaji ya kutisha.
Mm. Mm.
Wanafamilia watano wauawa na wasiojulikana, miili ya kutwa ndani ya nyumba.
Na wasiojulikana ndani ya nyumba. Isee, endelea ukurasa wa pili.
Jamani nyie.
Ah, unajua mauaji yamekuwa yakitokea tokea hasa hivi karibuni.
Ndio.
Yule mama aliyeuawa na mwanae, yule mwanamke aliyeuawa na mume wake. Aya, hii sasa hivi tena kuna haya mauaji. Kwa hiyo mauaji yamekuwa yakifuatana sana, lakini tunaamini jeshi la polisi litafuatilia na kujua kitu gani ambacho kimeendelea. Tena kwenye michezo.
Aisee. Haya, naanza kwa michezo na Nipashe.
Ah, michezo.
Ehe, leo kwenye michezo bwana, unaambiwa Yanga yapatia gwaride la polisi.
Mhm. Mm. Mm. La polisi. Na jana walikuwa na mechi jana.
Yanga Sport Club yeye yapatia gwaride la polisi.
Ehe.
Anasema Ambundo aichezesha 1-0, 1-0 inamaanisha Arusha, huku sasa ikiipiku Simba kwa pointi 10.
Mm, mhm. Aisee, sawa sawa. Lakini pia kwenye Uhuru inasema kwamba Yanga yakaa patamu ligi kuu. Naona bwana. Haya, lawama za Pablo dakika ya 180. Mhm, hiyo ilikuwa ni Uhuru.
Uhuru hiyo.
Na michezo, Habari Leo nasema Yanga ushindi ndio kwao. Naona habari nyingi ni Yanga tu.
Yanga eh.
Yes, yes.
Lakini pia kuna hii Tanzanite Queens.
Tanzanite Queen ya izima Ethiopia.
Na yenyewe pia iko yeah, pia.
Iko fire. Sawa sawa, ni nzuri hiyo. Ni kuona kwamba na wenyewe wanaendelea kufanya vizuri huko.
Kabisa. Lakini nikimalizia na Uhuru kwenye michezo anasema Yanga Sport Club ya kaa patamu ligi kuu.
Sawa sawa. Naona nyingi ni Yanga bwana. Naona mashabiki wa Yanga wako vizuri.
Walilala unono jana.
Walilala vizuri jana. Sawa sawa, ndo mpira huo, ndo mpira. Sawa.
Ai, sawa sawa.